Mi niliwahi kusikia watu wanasema mambo ya uchawi hayavuki bahari, yaani uchawi utakukuruka kote lakini hauvuki bahari, na nikajua haya mambo yako huku kwetu Afrika kwa sababu mmebarikiwa ndugu zangu, lakini kumbe haya mambo yako mpaka kwenye nchi ambazo zimeendelea, nchi kama Marekani, katikati ya mji, katikati ya mji, sijui unanielewa, kwenye sehemu ya majumba ya kifahari mtu anahisi kuna mambo ambayo si sawa, yani kama jini, yani kama kuna jini yani. Hii imemkuta Kim Kardashian. Huyu ni mrembo kweli kweli na mfanyabiashara mkubwa sana nchini Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla. Yeye anasema kwamba kwa upande wake yeye anasema alipiga picha, wakati anapiga picha hiyo alikuwa peke yake. It means the whole house alikuwa peke yake, yani au hilo eneo alilokuwa alikuwa peke yake. Lakini baadaye alivyokuja kuiangalia picha anakuja kugundua kwamba pale dirishani kuna mwanamke kasimama. Though hajasema kama ni jini, ila anasema amekuja kuona kuna mwanamke kasimama pale, na kweli kama unavyoiona hiyo picha kuna mwanamke kweli kasimama kwenye dirisha, ni kimvuli kinaonekana. Sasa tukio lilikuwa hivi, yeye alikuwa anapiga picha kwenye kioo. Kim Kardashian yeye amevaa nguo zake vizuri, na kama unavyojua tu daktari anavyosemaga, ukivaa nguo nzuri make sure unapiga picha kwa sababu watu inabidi waone na kumbukumbu itunzwe. So alichukua tu muda wake vizuri akapiga picha selfie kwenye kioo nafikiri. Kwa sababu anasema alikuwa mwenyewe. Kweli kapiga picha kwenye kioo na hii alikuwa kinyumbani nyumbani kama unavyoona. Sasa wakati anachukua hiyo picha alikuwa peke yake, hakuwa na mtu. So ameshare hiyo picha kwenye Instagram, alafu anasema picha hii nilipiga wiki iliyopita nikiwa peke yangu nyumbani. Leo niko napitia picha zangu kwenye simu nagundua kuwa kuna mwanamke dirishani ametokea kwenye picha hiyo. Naogopa sana. Yes, anasema hivyo. Nikawaza jini limeingia nyumbani kwa Kim Kardashian au ni mmoja kati ya wafanyakazi wake, labda alisimama upande wa pili. I don't know, lakini anasema kwamba alikuwa peke yake wakati anapiga picha. Do you think kuna mambo ya kishirikina yanamfuatilia Kim Kardashian? Hey, I don't know, but this is freaking me out. I don't know. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana, mambo ya kichawi haya. Naogopa. Drop your comment there. Bye bye.